Taarifa ambayo imetoka usiku huu ni taarifa inamhusisha mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania ambaye alikuwa akikipiga kunako klabu ya Wydad Athletic Club Casablanca nchini Morocco, Simon Happygod Msuva. Waajiri wake wa zamani klabu ya Wydad imeamuriwa kumlipa mchezaji wa Kitanzania stahiki zake alizokuwa anadai, ikiwemo pesa ya usajili na mshahara wa miezi kadhaa, ambapo kwa mujibu wa taarifa ambayo imechapishwa katika siku ya leo ni kwamba shirikisho la soka duniani FIFA limeiagiza klabu ya soka ya Wydad Casablanca ya Morocco kumlipa mchezaji Mtanzania Simon Msuva zaidi ya dola za Kimarekani 700,000 ambazo ni sawa na shilingi zaidi ya bilioni 1.6 za Kitanzania baada ya mchezaji huyo kushinda kesi ya madai aliyoifungua dhidi ya klabu hiyo ya pale nchini Morocco. Msuva ambaye alikuwa amesaini mkataba wa miaka 4 alilazimika kuusitisha mkataba wake Disemba mwaka 2021 kutokana na kuidai klabu hiyo malimbikizo ya mishahara pamoja na pesa za usajili kwa maana ya signing fees. Hadi hivi sasa tunazungumza ni takriban miezi 7-8 kuelekea tangu Simon Happygod Msuva aondoke ndani ya klabu ya soka ya Wydad Club Athletics kutokea pale nchini Morocco, kwa mujibu wa sehemu ya taarifa ambayo imezungumzwa. Kwa hiyo Simon Msuva alifungua kesi kuishtaki klabu ya Wydad kutokumlipa pesa zake. Kesi hiyo ameshinda na sasa atapewa kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 1.6 za Kitanzania. Ni pesa ndefu sana hii, na inawezekana ikawa ni historia kubwa sana kwenye maisha yake ya kabumbu, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na shirikisho la soka duniani FIFA. Kwa hiyo kwa muktadha huu Simon Happygod Msuva anakuwa free player, yani ni mchezaji huru, si ndio kujiunga na timu yoyote. Kumbuka taarifa za mwanzoni zilikuwa zikimtaja kwamba huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba ama klabu ya soka ya Young Africans, ambao wanatajwa wote kuwa katika mazungumzo na timu zote hizo katika mazingira ambayo yanazungumzika zaidi. Una maoni gani kuhusiana na hii tag ambayo inamhusisha Simon Happygod Msuva? Naomba uniachie maoni yako. So Simon Msuva ameshinda kesi yake huko FIFA akiagiza Wydad Casablanca kumlipa mchezaji huyo zaidi ya dola za Kimarekani 700,000, zaidi ya 1.6 bilioni za Kitanzania kutokana na malimbikizo ya mshahara. So taarifa iko hivyo na ni dhahir shahir. Tafsiri nyepesi ni kwamba Simon Happygod Msuva yupo huru kujiunga na klabu yoyote kwa sasa. Narudia tena kusema Simba alikuwa akihusishwa, Young Africans alikuwa akihusishwa, na Simba alihusishwa na Msuva tangu Januari, lakini kwa sasa Yanga ametia mkono wake mwenyewe na alishasema lengo lake mama ni kwenda nje, ila hata hapa ndani fresh tu kama mtu akitokea kuweza kukidhi mazungumzo yake. Tunasubiri kuona namna gani hii deal inaweza ikakamilika ama nini ambacho kitakuwa. Niachie maoni yako hapo chini.